Sawa?
Yep, tuko sawa.
Tunaenda katika tamaa ya mwili. Paulo katika kitabu cha Warumi anasema hivi, ni nani atanitoa na hiki kimwili cha udongo? Sababu hakuna kitu kinasababisha sisi tuingie katika tamaa ya mwili, ni mwili. Mwili uko dhaifu sana. Mwili wetu uko dhaifu sana, na ndio unasababisha sisi tuingie katika nini?
Yesu akasema kwamba roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Aha, lakini mwili ni dhaifu. Mwili wetu uko dhaifu sana sana kwa kutenda dhambi, hasa dhambi ya uzinifu. Maana macho yakisha tamani, mwili nao unafanya unaendelea. Tunaona Eva alitamani, baadaye akafanya akachuma, mwili ukamtuma aende achume, mwili ulifaa kazi, na ndivyo mwili unaotutuma.
Akachuma ukahusika. Daudi aliona akatamani, mwili ukafanya.
Akatamani, mwili ukafaa kazi. Lakini tukiuisha miili yetu tutaishi vizuri.
Na hiyo ndo sababu Paulo akasema katika Warumi 12 kwamba ndugu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
Miili yenu iwe dhabihu, ndio ibada takatifu.
Yes. Unaona sasa kutoa mwili dhabihu, dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Ina maana tuifiishe miili yetu.
Aha, tuiishi miili yetu, kwani miili isitutume tuende kufanya nini?
Yes.
Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miili yetu, miili inawaka kama vile moto, lakini kama unautiisha mwili wako hautaingia katika hali ya hatia.
Amen, amen, amen.
Unaona, hautaingia katika hali ya hatia. Siku hizi ni hatari, hatari sana kwa sisi wanadamu, maana hatujui tunaenda wapi na tunatoka wapi. Lakini tukijua sema neno la Mungu linatufundisha nini, kwa kweli watu wanaweza kuishi maisha ya utauwa, maisha mazuri. Unaona, hata katika kanisa watu hawaogopi tena Mungu, watu hawatiishi tena miili. Hilo kwa kweli somo hili la leo ni mwandishi wa kitabu hiki, kama vile nitangulia kusema, Yohana aliona udhaifu, aliona udhaifu hasa, alilenga sana vijana. Asema nyinyi vijana, ninashukuru kwa sababu mumeokoka na nyinyi ndio wenye nguvu sasa. Maana fahari ya vijana ni nguvu zao. Vijana ndio akaanza kuwafundisha vijana katika kanisa, lazima wao wabariki na nguvu. Mwili ubariki nini? Uko unawaka,
Na akasema, akaongezea neno lingine, na waandikie ninyi vijana, maana mna nguvu na neno la Mungu linakaa.
Muna nguvu ndani yenu.
Kwa sifa mojawapo ya vijana pia wanapaswa wawe na neno la Mungu ndani
Na neno la Mungu lazima likae ndani yako. Na ndio maana tunapenda katika kanisa, kama vile katika Wakolosai Paulo anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
kae kwa wingi.
Lazima vijana wafundishwe, lazima vijana wapokee neno la Mungu likae kwa wingi ndani yao.
Na mwandishi wa Zaburi, napenda sana ile Zaburi ya 119 ile, kama sijakosea, ule mstari wa 11 na ule mstari wa 105.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pale Biblia inasema kwamba nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu usije nikakutenda dhambi. Unaona?
Tukishuka pale kwenye ile 105 nasema kwamba neno lako ni taa.
Ya miguu yangu.
Kwa unapokosa neno unakosa mwangaza wa kukuongoza katika unapokosa neno.
Kweli kabisa. Unapokosa neno, unakosa nuru ya kukuongoza.
Nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa neno ni protection, ni kinga.
Kinga ya mtu.
Unapokosa, kwa lugha nyingine, Neno likiwa kwa wingi linakuepusha na kiburi, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kwa sababu ni kinga.
Sawa, tamaa ya macho ni kinga kwako. Neno la Mungu ni kinga kwa mtu. Lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, neno la Mungu likae ndani yetu.